Mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G, na leo hapa ni tukio tunamwona mwenyekiti anaenda kuzungumza na wananchi kuhusiana na tukio ambalo limetokea la mauaji, lakini vile vile amegusia matukio mbalimbali, tupate kumsikiliza.
Wilaya ya Ngara tumekuwa watu wa pili wilaya ya Ngara kwa mauaji ni Muleba. Wilaya ya pili ni Ngara. Katika Ngara kata ya kwanza ni Mkurazo, kata ya pili ni Ntobere, Ntobere si ndio? Wakasema kata ya tatu ni Kabanga kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, na mimi nikiwepo. Sasa tangu tutoke kwenye kikao kule, huu ni mtu wa tatu amekufa tena. Tutakuwa nafasi ya kwanza katika wilaya ya Ngara ambayo ni aibu yenye wasomi, yenye matajiri, yenye wafanya biashara wazuri. Hiyo ni aibu. Kwa Mzee Dominic Samuel Butugu, mimi ndiye mwenyekiti wa kijiji cha Kabanga hapa mlipo. Pamoja na hayo, kijiji cha Kumuzuza ni jirani yetu. Basi jana nilikuwa hapa na leo nimerudi, japo nilikuwa na mkutano wa kijiji, tumejaribu kuahirisha kwa ajili ya hali ya hewa, lakini pamoja na hayo na kuwahi hapa. Mtendaji kwa tuwe wote amekuwa na majukumu mengine, na pale Nzaza kuna kilio pale kwenye kijiji changu, lakini mazishi ni kesho kwenye ukoo wa kina Gadi Gwaramba, kwenye ukoo wao. Basi mimi nishukuru MC kusema nina neno, kweli nina neno ambalo ningetamkwa rasmi na mtendaji wa kijiji, lakini pia na mtendaji wa kata hii habari nayo, na diwani jana tumezungumza nayo, lakini kwa dharura hawakupatikana hapa. Yote ni mema. Msoma historia amesema kwamba jina la Bwana lihimidi, huwezi kulipindisha. Kuna mwenye uwezo wa kulipindisha hilo, lakini nasema ni masikitiko. Watu wangu wa Kabanga na Kumuzuza hatuna visa vyovyote vile. Sio mtu wa kwanza kuuliwa maeneo ya pale pale sheri, si ndio? Wanasema ni sheri, sio mara ya kwanza. Lakini ombe mnielewe vizuri, mimi kama mwenyekiti wenu mnielewe vizuri. Nilishawasihi watu wa Kabanga, mnaye pata kinywaji pale na vitu vingine vyote, muwe makini. Muwe nini? Makini. Hizi pombe tunazo kunywa tutakufa tunaziacha, kwa sababu nimepata dodosi kwamba watu wanakunywa karibu hata kukesha wanakesha. Watu wa Kabanga nishawaelezea popote pale lazima Kumuzuza tu, hata Nzaza, hata Kimiramira, kuna mtaa mwingine wanasema ni Wazambi, hata Mundimanga. Hebu mjaribu, ikifika saa 1 nyenyuka, anza kuelekea uliko to nyumbani. Tatizo liko wapi jamani? Maana pombe kizimua hata saa 4 unavuta zishiba, nafikiri ni chakula. Haya ndiyo ambayo yanawapata watu wa Kabanga. Lakini si Kabanga tu, hata wenyewe wa Kumuzuza wanauona wao kwa wao. Mimi nilishuhudia waliua katoto kama mtoto mmoja na mama mmoja na mbuzi wakawapa sumu. Tuenda nao sisi kule. Ni Wakabanga hao. Lakini lazima tujitathmini, tuangalie tufanyeje kijiwe chetu. Hiki ni kijiwe, si maendeleo jamani? Lakini maendeleo kwa kuona uona kwani maendeleo. Sasa watu Kabanga tutakaa na serikali ya kijiji, tutathmini watu wa hapa, kwa nini Wanywe mpaka saa 4, wakati majaribu yanayowapata wanayaona. Mtu alipewa sumu pale, mtu akafungwa, maskini ya Mungu, na wengine wengine. Hapo wanaona utu tuzee tuzee kama mimi, sijui wanatafuta dawa, unashindwa kuelewa. Ni masikitiko makubwa, lakini sio hapa tu kumuzuza. Juzi walipiga mtu pale eti ni mchawi akauawa, mwingine ampigiwa munimanga, tulivyozika tukazika mtu ambaye siye. Kabi ni mambo tangu mimi kuzaliwa. Tumemdhania kwamba ni yeye tumemzika aliyepigwa, tulimuona kesho anatembea na masuti yake. Kumbe tulizika mtu mwingine aliyepigwa kwa Mwalimu Jennifer. Kumbe aliyepigwa mkavumu kule, kumbe yeye hakuuawa.
Alikufa mwenyewe.
Lakini watu wakamtambua, huyu ni wetu, ni wetu, zikeni hapo. Lakini cha ajabu kesho yake tukamuona. Kwa hiyo tulizika mtu ambaye si siye. Kwa hiyo ina maana Bwana sifiwe sana.
Kabisa.
Ina maana matukio sio hapa tu kumuzuza
Popote.
Lakini kile ambacho naomba watu wa Kabanga, tutafanya mkutano, bahati nzuri mwenyekiti yuko hapa kitongoji. Tutafanya mkutano, haya mambo tuwaweke sawa. Sawa jamani? Tuwaweke sawa kwa sababu ukatili huu wa hapa umezidi. Lakini habari ambazo nilizipata, huyo mtu mnamfahamu. Naweza tumeongea, huyo mtu anamfahamu, lakini hata tukimpeleka akawekwa ndani, nani aje kuwa shahidi? Yupo. Eti anaogopa. Nimezwa na kituo cha polisi mimi. Cha kituo siko chini yangu. Lazima taifa nazifuatilia. Bado wanamuhisi ndiye mtendea uovu, lakini wanamuhisi tu. Kuna leo mkamata jamani. Yaani ni mbaya, ni mbaya. Alafu wanasema sio mtu wa kwanza. Wanavyosema sema watu. Na hapa habari nilizipata. Nimeshaweza kumwemeza. Ngoja kale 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 kale. Sasa ni kwamba niseme hili sasa kwa watu wa Kabanga. Mimi kabisa nawahakikishia kama mtaendeleza tabia kunywa pale kumuzuza, mkafika saa 3 saa 4 tukio likitokea, mimi sitakuja hapa. Sitakuja hapa, ila polisi watakuja. Naomba saa 1:30 anza kunyenyuka ulikotoka kuna papaha, acha kumuzuza, waendelee na taratibu zao. Sawa jamani? Wauchikana magara ya haki kali, si ndio jamani? Mfano mnauona wewe, fikiri mtu anaoa pale, wanafunga nyumba ya mtu wanamweka mle. Kweli si masikitiko? Inzu alingaa hapa karibu jirani. Basi nisiwapotezee muda, lakini hili liwe fundisho kwenu. Kunywa pombe huyu akina mama, maana miziki inalia, hata ukipiga yowe hauwezi ukasikika. Unatafuta kitu gani? Basi mimi mwisho pamoja ngo mzemeshi, isipokuwa na mchungaji juzi pale Mkasenyi pale tulikuwa wote, huyu mchungaji wa Kianglikana alisema hivi, jamani, tangu tuseme masuala ya pombe, tangu tuwaasi watu hawasikii. Leo si ni Pasaka, najua mmeandaa migoligoli na gwagwa, nendeni mkatumie. Isipokuwa kutomwelekea Mungu, mbele yako kuna kivuli, mbele yako kuna nini? Kuna pazi. Pazi kuja kuifunua, ukaangalie pale mbele itakugharimu. Kwa hiyo hili liwe fundisho, sema watu wakabanga tu. Basi niachie hapo, waendelee, muendelee na utaratibu, na mimi tuko wote. Ndio maana nimekuja, ngao haya maneno mawili matatu ambayo mtendaji angeyasema au diwani au mtendaji wakati ikiwezekana, ili awaambie hiyo.
Mimi sina uwezo wa kusema kwamba msinywe pombe. Hata mapasta walishindwa, mapadi walishindwa, mashehe walishindwa, maaskofu walishindwa. Mimi si ndio nina uwezo wa kusema kwamba msinywe pombe. Endeleeni, lakini kunyweni kwa makini. Asanteni sana, washukuruni sana.
Baada ya kumsikiliza mtazamaji, naamini umepata kitu kwa sababu mwenyekiti amemaliza kila kitu, lakini amesikitishwa na matukio ya mauaji na hususani kata ya Kabanga kushika namba 3 katika mauaji, wilaya ya Ngara kushika nafasi pia, lakini vile vile amesikitishwa na kijiji cha Kumuzuza kuwa na matukio kama haya, na amewaasa kama ulivyomsikia hapo, amesikitishwa sana na amewaomba watu kuacha pombe kwa sababu tukio zima inaonekana ni watu kunywa pombe na kufanya matukio. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Asante.